La tano, la sita ni tawafu alwada, sawa eh? Na la saba tumesema kuhirimia kwenye mikati, kushinda Arafa, kushinda Arafa, alafu kulala Muzdalifa, kulala Mina, ramyul jimar, alhalqu, kunyoa. Ile kunyoa nilisema kwamba kunyoa baadhi ya ulama wameitia kwenye nguzo, lakini hapa inaingia kwenye wajib kama kule utaweka 4. Alafu ya saba ni tawafu alwada. Kisha ndio kuna zile mahdhurati lihram. Sasa kabla hatujaenda kwenye jamarati, tulisema ukiacha nguzo hija yako imefisidika. Ukiacha hizi wajibu moja katika hizi wajibu saba, hukuhirimia kwenye mikati, hukusimama Arafa mpaka ghurubi shamsi, hukulala Muzdalifa, hukulala Mina ya mtashriki, hukunyoa, hukurembea mawe, hukufanya tawafu alwada, ukiacha moja kati ya hizo, wewe unatakiwa utoe fidia, uchinje. Na kuchinja inakadiriwa $100 plus kwenda mbele. Kwa hiyo ni vyema watu wakayachunga hayo mambo, kwamba kwanza tuangalie namna ya kuhirimia, na kwa viongozi tupo, tutakuwa tunaelekezana ili mtu asiache hata kitu kimoja, asipoteze nafasi wala asije akapigwa fidia. Ama zile mahdhurati lihram, kwa asilimia kubwa ukiondoa mahdhurati ya mtu kuingiliana na mkewe katika tendo la ndoa, hii ukifanya hivyo maana yake hija yako imefisidika na lazima uilipe, na lazima utoe sio mbuzi mmoja, mbuzi saba. Yale mengine, kukata nywele, kukata kucha, kujitia mafuta mazuri, ukifanya kwa bahati mbaya la haraj, endelea na hija yako, hakuna tatizo. Ukifanya kwa maksudi, maana yake itabidi ufanye moja katika matatu: ima ufunge siku tatu sawa mfululizo au kuzitofautisha, au pia uchinje, au ulishe maskini sita, kila maskini umpe pishi, nusu pishi. Tuko pamoja? Lakini haya yote pia kwa kuwa tupo, na usiwe mvivu wa kuuliza. Ukiona tabu kuuliza kwenye hadhara kama hivi, mshike mtu shati, muulize pembeni. Yaani mbaya kuto kuuliza kabisa. Lakini ukiona tabu kuuliza kwenye audience kama hivi, wewe mwite shekhe mmoja, Sheikh Abbas, Shekhe nani, Shekhe Kundecha, Shekhe bwana nina tatizo hili. Shekhe alisema hapa. Aliyasema hayo kwamba usione tabu kuuliza. Kila ukiuliza ndio unapata kutekeleza ibada yako vizuri. Sasa madam tushaelewa nguzo, ukiacha moja huna hija, inabidi urudi uje tena mwakani. Wajibati ukiacha inabidi utoe fidia ya kuchinja. Mahdhurati zote kwa asilimia nyingi kafara yake au fidia yake ni hiyo ya kuchinja au kufunga siku tatu au kulisha maskini sita. Jamarati, Shekhe ametupeleka mpaka Mina na amesema kwamba kwa kuwa tulishachoka kwa kile kitendo cha kushinda jana pale Mina na kuamkia Arafa, na tumetoka Arafa tumeingia Muzdalifa, Muzdalifa tumetembea kwa mguu tumechoka, lakini pale kuna mambo yanatakiwa yafanywe. Miongoni mwa hayo mambo ni mambo matatu au manne: Ramiul jimar, kurembea mawe, kunyoa, kuchinja na kurudi tena Maka kufanya tawafu inaitwa tawafu alhajj au tawafu alifadha au tawafu rukn, ndio hiyo hiyo. Sawa. Hii tawafu tulioisema ya nguzo, ile ya mwanzo ulioingia nayo ni tawafu umra. Ukafanya matendo ya umra ukamaliza, unatulia, unavaa nguo zako, na Sheikh akauliza tunafanya nini? Ibada zikaelezwa na Sheikh Musa Kundecha hapa kwamba unafanya ibada za aina mbalimbali, na huo muda hautakuwa mrefu Sheikh Abdallah. Wewe unaona siku sita ni nyingi, Sheikh utatamani ziwe 12. Shafahamu eh? Ni siku chache sana kutokana na harakati za kwenda na kurudi katika msikiti wa Maka ambayo Sheikh ameita haram. Ukisikia haram ndo msikiti wa Maka, ukisikia msikiti wa Maka ndo huo, usichanganye madawa. Kwenda haram maana yake ni kwenda kwenye msikiti mkuu wa Maka. Sasa tumesharudi pale Mina, ambayo hii sasa ni siku ya Idi, Yaumul Hajj al-Akbar. Panafanywa nini? Mbali ya zile dua ambazo Sheikh amezisema, kuna suala la kurudi tena Jamarati, kwenda Jamarati kwa ajili ya kurembea mawe. Alieleza hapa, inapendeza watu wakaokota mawe sehemu inayoitwa Muzdalifa, Mashal Haram. Lakini kama ukijisahau hakuna ubaya, hata Mina unaweza kuyaokota.
Yale mawe kwanza yasiwe makubwa kiasi ambacho ikitokea bahati mbaya limemgonga mtu linamuumiza. Kwa hiyo wamekadiria yawe madogo, usawa wa labda punje ya harage, kiasi ambacho ukilirusha likimpiga mtu bahati mbaya asiwe ameumia, na sio mawe makubwa. Utaratibu wake, utaratibu wa kwenda kurembea mawe ile siku ya Idi ile ambayo sisi hatuunganisha, tukitoka Muzdalifa hatuingii Jamarati, tunapita tunakuja kupumzika kama alivyosema Sheikh Yusuf hapa. Tunakaa pale Mina, tunasubiri utaratibu wa kiserikali na sio taasisi ya Zamzam. Serikali inakuwa imepanga Zamzam mtaondoka hapa saa 11 alfajiri, Zamzam mtaondoka hapa saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, vile tutakavyokubaliana katika upangaji. Basi saa yetu tutaichukua, tutaweka mkononi na tutatangazia mahujaji wetu, jamani, tutaondoka hapa saa 4 asubuhi. Kwa kila haji anatakiwa awe tayari. Tunaondoka na mawe yetu 7 tu. Siku ya Idi tunakwenda kurembea nguzo moja. Zile nguzo ziko tatu. Tujalie kama tunatokea Mina huku tunakwenda Jamarati, Maka iko mbele. Kwa hiyo huku ni Mina, huku ni Maka, na Jamarati ndio hapa. Jamarati, naomba chupa moja ya ziada na chupa moja niweke pale. Tumeshafika Jamarati, tumetoka Mina tunakwenda Jamarati ambayo ndio hiyo hapo, kwamba tushaingia ndani ya jengo la Jamarati, tutakuta hali kama hiyo. Kule ndiyo Maka, sawa. Kwa hiyo kuelekea Maka kuna hii ya kwanza unaiacha, kuna hii ya kati unaiacha, tunakwenda kurembea nguzo ya mwisho ambayo iko karibu na Maka peke yake. Utaona baadhi ya watu wanapita huku na wengine wanapita huku ambako ndio sunna zaidi, kama itakuwa hakuna zahma. Tuelewane vizuri, sawa? Kwa sababu ukisimama huku umepata sunna ya kuwa unaelekea Al-Kaaba, sawa? Lakini hakuna ubaya hata ukisimama huku ukarembea ukiwa huku. Kwa hiyo pale tusije tukazozana kwamba bwana huku hakuingiliki, viongozi watakwambia tupite huku, basi pita huku. Lakini tukiona kuzuri hakuna shida, sote tutapita huku, tutaacha hii ya kwanza, nguzo ya kwanza, na ni jiukuta refu kwa sasa hivi. Ni jiukuta refu, lakini tunafananisha na hiyo chupa. Unaacha hiyo ya kwanza, unaacha hii ya pili, unakuja hii ya tatu, ndiyo siku ya Idi tutaigonga hii tu kwa vijiwe 7. Kila kijiwe utakuwa tu unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka vinamalizika 7. Sawa? Baada ya hapo tunarejea kwa utaratibu wa kurudi zetu Mina tulipokuwepo. Wakati huo, kwa kuwa taasisi tayari ishafanya maarifa na wizara husika ya mambo ya kuchinja na ishapeleka kule zile coupon za kila mmoja wetu kwamba huyu kalipa, huyu kalipa, huyu kalipa, wale watakuwa wameshafanya zoezi la kuchinja. Tena inawezekana washafanya toka jana usiku saa 8, saa 9, kutokana na zahma hawasubiri tena mpaka asubuhi jua lichomoze. Yani kuna vile Sheikh amesema hapa dharurat tubihu madhurat, kuna baadhi ya vitu vinatenguliwa ili kuokoa mambo. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa washachinja wale wahusika kule. Kwa hiyo kuchinja tayari, sisi tunaondoka tunarembea jiwe pale. Tukisharembea jiwe, tukirudi nyumbani tunafanya swala la kunyoa au kupunguza. Na utaratibu wa kunyoa kwa wanaume siku ile ya haji yenyewe ni sunna, nyoa zote. Kina mama ile siku ya umra uliofanya na hii siku ya haji hutakiwi kuzinyoa. Utazipunguza, yani utakata kichembe kidogo, hata hii kucha ni ndefu. Yani walivyoeleza kule ni kichwa cha ncha ya kidole. Na yule ambaye inawezekana kuzikusanya zote zikaenda pamoja, basi utazikusanya zote alafu utakata hicho kisehemu. La haiwezekani, utapiga ya kwanza, mbili, tatu, zile tatu. Kuna nywele ambazo hazikusanyiki zote. Basi utakusanya moja, ile tatu kichwa, ile mbili, tatu. Kiduchu tu pap, na huku pap pap, umemaliza. Ambaye zinakusanyika zote kwa pamoja zikaenda nyuma, zikusanye mpaka nyuma, wenyewe kwa wenyewe mnasaidiana kidogo tu, sio kuharibu show ya nywele zako. Hutakiwi kuharibu nywele zako. Nywele za mwanamke ni mapambo. Tumeelewana?
Kwa hiyo hapo ukiyafanya haya kwamba ushachinjiwa, kwa maana ndio ushachinja, usharembea Jamratul Aqaba ile ya kule ya mwisho ile, na usharudi nyumbani tulipopumzika muda mchache uliopita, unanyoa, unapiga sasa kanzu yako, na kina mama wanaendelea na mavazi yao yale hijabu ya kawaida ambayo ni stara yao. Imebakia sasa ili uwe umefanya tahallul kubwa. Hii ni tahallul ndogo, kwamba hii ukimaliza hapa wewe umeshakuwa umehalalishiwa baadhi ya mambo, isipokuwa tu kama ulikwenda na mama watoto, huruhusiwi kuhangaika naye mpaka ukafanye tawaful ifadha, tawaful rukni, tawaful haji. Ukimaliza ile tawafu na sa'i yake, ndio wewe sasa ruhusa kufanya kila kitu ambacho ulizuiliwa wakati umevaa mavazi ya ihram, na hapo matendo ya hija yatakuwa yamemalizika. Wewe sasa unasubiri mwezi 14 au 15 kuondoka, kwa kuwa sisi tutaingilia Maka, tutatakiwa kwenda Madina. Hapo sasa tutasubiri kufanya tawafu alwada ambayo na yenyewe tumesema ni wajibu katika wajibu za hija. Tawafu alwada atakayeruhusiwa kwa dharura, labda ndio asifanye na hakuna dhambi yoyote, kama mama itamtokea ada yake. Shekhe, tuko pamoja? Shekhe, swali lako maki linalo tena uliulizia watu wa upande wa pili. Ikitokezea upande wa pili wamepata dharura kabla ya kufanya tawafu alwada, wada sio tawafu rukn, tawafu rukn, tawafu alhaji, ile ni lazima uifanye na utaratibu wake kama alivyoeleza Sheikh Musa hapa. Na ikitokezea upande wa pili wamekumbana na jambo, watawasiliana na madaktari, madaktari watawapa utaratibu bila ya kuharibu afya zao, maana kuharibu afya pia ni tatizo. Unaweza ukapewa huo utaratibu kabla hujaondoka hapa, kumbe ukawa unapelekea kuharibu afya yako, maana yake wewe istitaa imeanguka pale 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 pale, uwezo wa kwenda hija unaanguka. Kwamba ukishamwambia daktari, mimi bwana, kwa kuwa safari tunaondoka hapa tarehe fulani, tukifika kule tarehe fulani ndio itakuwa siku za Arafa, I mean siku za kufanya tawafu, hasa tawafu alhaji, mimi nitakuwa katika hali hii na nina siku zaidi ya 15. Wewe bwana unaanguka pale pale, kwa sababu kama utadhurika na afya. Ikiwa hiyo mipango ya daktari kukwambia ukifanya hivi haikudhuru mwili wako, hamna shida utanani. Lakini kama itadhuru mwili, wewe afya imeshakuangusha, huwezi kwenda haji. Sheikh, ulinigusa huko.